Huyu ni msanii ambaye ana mchanganyiko wa wasanii wengi. Mimi binafsi naweza nikampa jina langu ni kama African Print. Yaani hii ni sura ya Kiafrika. Amini leo nakwambia huyu ni msanii ambaye atawapiga bao wasanii wengi sana kwenye ile lebo. Kwa maana ya kwamba kwa muonekano ni msanii ambaye tayari ukiangalia muonekano wake ameandaliwa kupambana na wasanii ambao wapo kwenye game kama kina Rema, kina Ruger.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ni indicator kwa Afrika kwamba kuna msanii ametengenezwa kwa ajili kutoka Tanzania kwa ajili ya kukamata market ya Afrika. Maana yake ukiangalia ile package yake na branding yake tayari ni tafsiri rasmi ya msanii ambaye ni soko la Afrika litakuwa linamhitaji.
Yeah.
Inawezekana tukamtazama DVOICE ambaye mimi mwenyewe imenichukua wakati mgumu sana kumuelewa, lakini nilikuwa na time kubwa ya kusikiliza hizi ngoma mpaka nakuja kwenye kipindi. Ni kwamba nikisikiliza hii testi ambayo pia kama unamkumbuka Bruce Africa alisema kama watu wanasikiliza kazi za kina Rema, kwa nini sisi tusiwape testi ile? Sasa hii ni testi mpya, lakini katika muonekano ambao wa Kitanzania. Maana yake ni kwamba ni msanii ambaye niamini mimi ni kwamba huyu ni msanii ambaye ataprint Afrika kwa ngoma zake, na huyu ni msanii ambaye atampita Diamond kwa mafanikio kama atakaza.
Ni kweli.
Nakwambia huyu ni msanii ambaye anaweza kupindua meza.